Hapa ni nyumbani kwa kiongozi wangu, sio vibaya nikaongeza.
Ndina. Wife. Baby.
Babe.
Come.
Damu inaita hadi yaka. Damu inaita. Ah,
Mgeni wetu huyo.
Piano la huzuni linapiga noti ya pole pole.
Karibu.
Asante shemeji. Hongera sana kiongozi. Hongera.
Ah, bila shaka chakula kipo tayari. Eh? Okay. Tuendelee basi mezani.
Sawa.
Damu inaita hadi yaka.
Nipe nyota yako.
Damu inaita.
Nipe nyota yako.
Kwa hiyo Deriki, kwa hiyo ndio mitaa ambayo alikuwa mnapita pita wanamkimbiza huyu jamaa.
Huyo sijui amefanya nini kwa kweli. Maana yule mshikaji kama nilivyokuambia, amepita akiwa na ghadhabu kichizi. Yaani amepita akiwa na ghadhabu kichizi, anamkimbiza huyu bwana. Anataka sijui amuue, sijui afanyaje, hata nilikuwa nashindwa kuelewa. Ni mitaa hapo juu, lakini ni njia hii. Haya njia hii walikuwa wanakimbizana. Sasa mimi nashindwa kuelewa, ndio maana nikakupigia simu ndugu yangu. Sasa nashangaa hadi sasa hivi unaniambia kwamba hajakwambia kitu.
Alafu mimi nakwambia huyu atakuja kuuliwa afu sisi hatuelewi. Kwa sababu unazurura sana, yaani unazurura.
Ah. Hapo shida nya amjui hapo. Ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo. Ananifuta futa mimi. Namfahamu vizuri ndio huyo huyo.
Za jioni jamani.
Salama.
Anaona mnapata upepo wa jioni jamani.
Mungu ni mwema.
Ah.
Samahani brother, naweza kaongea nawe kidogo?
Haina shida, karibu.
Brother. Leo ni siku ya pili ndugu yangu yupo nyumbani. Na alifika kwenye mazingira ambayo siyaelewi kwa kweli. Kwani unajua nini kinamsumbua au labda kuna kitu kilisumbua nyumbani?
Mimi kwa kweli hata sifahamu chochote. Hata mimi mwenyewe ninashukuru Mungu nimemkuta mko naye hapa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui nini kimemkuta, sababu naye alikimbia tu ghafla nyumbani.
Basi sawa, mimi nilikuwa naomba uniache naye hata siku mbili tatu hivi. Nikihisi ni nini kinamsumbua ni akikaa fresh mimi nitamrudisha.
Mimi sina shida.
Sawa, nashukuru.
Mimi nashukuru kwamba yuko salama basi.
Sawa.
Kinyambi, vipi bwana?
Ah, we mbafu sana.
Wewe ishia hapa au sio?
Niishi hapa.
Kuna issue nataka nifuatilie hivi. Kwa hiyo baadaye baadaye. Wewe rudi nyumbani.
Ah, we nitarudije peke yangu? Wananitafuta, wananiteka wale.
Sasa wewe nani atakuteka?
Ah, we mimi naogopa wewe.
Ah, sikia, mimi ni mlinzi wako sasa hivi, sawa?
Ah.
Kwa unavyoondoka hivi mimi nakuwa nakuona mpaka unafika nyumbani. Rudi nyumbani.
Ah, kumbe unaniona eti?
Eh.
Unaniona kwenye darubini eti?
Yes, darubini.
Ah, sawa. Sasa mimi naendaje nyumbani peke yangu?
Njia si karibu hapo nyumbani. Yaani ukipinda tu naniruka, pita njia ile tu ulikuja nayo. Nyumbani ukifika ndani wewe jifungie ndani, kama njaa ikikuuma kula. Sawa?
Ah, kwa nini eti?
Eh, kula.
Ah, mimi siendi nyumbani.
Wewe unaenda uendi? Mbona unanizingua sasa?
Ah. Hivi njia hii inatoka eti?
Inatoka.
Haya, kweli eti.
Baridi.
Mbafu sana. Tena mbafu sana. Unaniacha mimi wanateka. Wanateka mimi. Wanateka.
Sasa usipige pige kelele.
Mbafu sana.
Wewe. Hebu acha utoto wako. Yaani tu wewe wapi na kusikia harufu yako.
Wewe tena ujitia unakariri harufu za watu.
Nini sasa?
Nini nini? Haya hapo ulikuwa unafanya nini?
Tunakusubiri wewe.
Njia panda jamani. Njia panda.
Na wewe fanya ningesimama kule au kule ungenionaje?
Ningekuona. Maana macho si hapo na pepesa kote kote.
Napendeza.
Asante. Yule ulikuwa unamsubiria nani?
Acha wivu wako, utakuja kufa na wewe.
Sio wivu.
Yaani ndio lonikuta, ndio maana kana kupigia simu zangu mara kwa mara.
Mariam. Pole sana Mariam. Najua unapitia kwenye nyakati ngumu sana. Na najua majaribu jinsi yalivyo. Na hasa pale yanapokuja yanamkuta mtu hajasimama katika imani. Najua vizuri umelelewa katika misingi ya dini ya Kikristo na unalijua neno vizuri. Kwa hiyo pamoja na hayo haupaswi kuogopa sana majaribu. Majaribu ni kipimo cha imani yako. Unachopaswa kufanya ni kusimama katika imani, kusimama katika neno, ulisome neno kwa ufasaha na kwa usahihi zaidi. Usimame katika maombi. Mimi naamini ukimtegemea Mungu na kumwomba Mungu, hakuna jaribu ambalo linaweza likakushinda, kwa sababu hata siku moja hakuna giza ambalo limeishinda nuru, na Mungu ndiye nuru yetu, na wewe uko katika nuru. Siku zote ukiwa katika nuru, hakuna jaribu ambalo linaweza likakushinda. Amina. Ninachoweza kukwambia, omba sana, sali sana. Unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Si unamjua Mungu? Si unaijua Biblia vizuri? Ngoja nikuonyeshe. Katika kitabu cha Isaya 41. Ngoja nikusomee kabisa ili uelewe. Jaribu hata siku moja halikimbiwagi, na usije ukasema eti unakimbia nyumba eti kisa majaribu yamezidi. Hapana. Jaribu ndilo linalotakiwa likukimbie, likuogope, adui akuone, akimbie, atetemeke kutokana na nuru iliyoko ndani mwako. Unanielewa? Isaya 41 mstari wa 10, neno linasema, Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amina.
Amina.
Kwa hiyo usiogope. Mungu yuko pamoja nawe kila wakati. Yupo na wewe usiku, mchana, asubuhi, kila wakati. Wewe unachopaswa kufanya ni kusali sana, kusimama sana katika neno, kwa sababu neno la Mungu ndilo silaha yetu kubwa ya kupambana na adui. Amina.
Amina.
Tukienda katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Neno linasema, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 na mstari wa 8. Neno linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Amina.
Amina.
Kwa hili neno naomba tuombe ili Mungu aweze kukutia nguvu na akaweze kukushindia katika majaribu hayo. Nipe mkono wako. Fumba macho. Ninapoenda kusali na wewe omba. Omba kutoka ndani ya moyo wako. Omba kutoka ndani ya roho yako. Amina.
Amina.
Mungu Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, Mungu mwenye mamlaka na nguvu na uweza wote, ninakualika mahali hapa Mwenyezi Mungu. Ninamwalika Roho Mtakatifu wako ndani ya binti huyu Mariamu. Ninakualika Mungu na rehema zako. Ninaalika uwepo wako na mamlaka yako Mwenyezi Mungu. Ukatupe nguvu ya kupambana na nguvu za giza ambazo zinapambana na maisha ya huyu binti Mwenyezi Mungu. Ninakuamini kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu usiyeshindwa, ni nuru katika giza. Wewe ni Mungu mwaminifu na mwenye nguvu. Ninakualika Mwenyezi Mungu, na kwa mamlaka ya nguvu zako ninakwenda kinyume kabisa na nguvu za adui. Ninakwenda kuharibu kazi zote za adui. Ninakwenda kuteketeza ufalme wote wa adui katika mji huu, katika nyumba hii na ndani ya binti huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja mamlaka yote, ninaharibu kazi zote za adui, ninazifanya njia zao kuwa giza na utelezi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamharibu adui na mipango yake yote. Ninavunja roho zote za adui katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mipango yake yote, ninavuruga vikao vyao vyote vya siri katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.